Mambo vipi mtazamaji wa Simulizi Media? Karibu katika taarifa za alasiri. Mkuu wa COTU Boss Francis Atwoli siku ya leo ameweza kumwandikia barua Rais William Ruto huku akiweza kumtumia ujumbe huu mzito. Tukumbuke Francis Atwoli ni mwanachama mkuu wa chama cha Azimio la Umoja ambapo aliweza kumpiga vita sana Rais William Ruto katika siasa za kinyang'anyiro cha urais cha mwaka wa 2022. Siku ya leo Francis Atwoli ameweza kumwandikia barua Rais William Ruto akimtaka aweze kukomesha kampuni kadhaa nchini zinazobadilisha kandarasi za kudumu za wafanyikazi kuwa kandarasi za vibarua. Nikirejelea barua yake Francis Atwoli ama taarifa iliyoweza kunukuliwa na runinga NTV Kenya iliweza kunukuu na kusema hivi: Francis Atwoli amemwandikia barua Rais William Ruto ili tu kukomesha kampuni kadhaa nchini zinazobadilisha kandarasi za kudumu za wafanyikazi kuwa kandarasi za vibarua. Francis Atwoli ametaka wafanyikazi wote nchini kuweza kuheshimiwa na wakubwa wao katika kila kampuni. Atwoli ameweza kufunguka kwa uwazi ya kuwa Wakenya sasa hivi wanaugua vibaya sana kutokana na kandarasi hizo kuweza kubadilishwa hivi karibuni. Atwoli amefunguka kwa uwazi pia kuwa hii itakuwa disadvantage kubwa kama serikali hawatoweza kuingilia kati na itaweza kuathiri ushuru wa Kenya. Francis Atwoli ameweza kuandika barua kwake William Ruto siku ya leo akitaka aweze kusupport wafanyikazi hao ama Wakenya wanaoteseka kutokana na suala hilo la kandarasi zao kuweza kubadilishwa, na amemtaka Rais William Ruto kuweza kuchukua hatua ya haraka sana. Je, wewe mtazamaji wa Simulizi Media, je, unadhani ni sawa kwake Francis Atwoli kuweza kumwandikia barua Rais William Ruto na kumtaka aweze kuingilia kati kampuni kadhaa nchini ambazo zinaweza kubadilisha kandarasi za kudumu za wafanyikazi na kuweza kuzifanya kandarasi hizo kuwa za vibarua? Ningependa kukuachia uwanja huo wa comment section ili tu uweze kushare maoni yako nasi.